Jesus, you love me too.
Mtu namuona hapo, mama njoo. Uliwahi kusumbuliwa na kansa ya kizazi, shingo ya kizazi ikawa imepotea.
Ndiyo, shingo ya kizazi. Ndiyo, 2017 ikawa imepotea.
Ninapoona hapa, ninaona mapafu na maini yako yameshaliwa na kansa, ilishasambaa.
Yes. Ndio.
Waliokuambia imekwama, imeisha, imehama kwenye kizazi, imeingia kwenye mapafu na umepangiwa muda mfupi.
Ndio.
Yaani leo Yesu asema kwamba tutafia ndani ya kanisa. Nataka tusimame wote tumsaidie.
Yes.
Umeshajua kama kansa hii imeenda kwenye mapafu, kwenye maini.
Ndio. Ndio.
Wewe njoo.
Yes.
Unatokea wapi? Eh? Vingunguti ndio nyumbani kwako unakoishi.
Ndiyo,
Tunaposhughulikia swala la kansa ya mama huyu, tunaona na wewe tumboni kwako utumbo mdogo na mkubwa wote wameshaupa kansa.
ndiyo, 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 ndiyo. Haufanyi kazi inavyotakiwa.
Ndio vile wamekwambia utumbo mdogo na mpana.
Ndiyo.
Wakati Yesu anapomhudumia mama huyu, na wewe atakuhudumia hapa, na leo hilo tatizo litaishia. Kuna watu ambao wako hapa na Yesu anataka kuwahudumia sasa hivi.
Yes.
Na popote ulipo, unaponisikia kwa njia ya redio, unaponiona kwa njia ya YouTube, kwa njia ya television, kwa njia ya Facebook, popote ulipo, magonjwa ya kansa, magonjwa kali waliokutupia, huko kitandani, ICU, huko shengoni, popote pale, mkono wa Bwana uko juu yako.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Yes. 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 Yes.
Kansa ya kizazi, kansa ya ziwa, popote ulipo, kansa ya ubongo, popote ulipo, kansa ya viungo, popote ulipo, kansa ya damu, popote ulipo, kansa ya tumbo, popote ulipo, mkono wa Bwana uamke mbele yako. Yes. Njoo, njoo, mama, wewe,
Yes.
unaitwa nani?
Glory.
Glory nani?
John.
Glory John. Tunaposhughulikia swala la kansa hizi, Yesu ananichukua katika roho, ananipeleka, naona nafsi yako iko kwenye kaburi, na kuna tego wamekutegesha la HIV.
Ndiyo.
Ulishajua damu yako ni chafu.
Ndiyo.
Tunapozungumza sasa hivi, naona malaika akitumwa kurudisha damu HIV na popote ulipo.
Yes.
Kama familia yenu imepewa tego la mauti kupitia kansa, kupitia sukari, kupitia pressure, kupitia mauti, kupitia ukimwi, kupitia ukimwi, kupitia pressure, stroke, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, unaposikia sauti ile roho ya kansa, ya pressure, sukari, HIV inakamata sasa hivi, ile tego, tego la ukimwi bandia sasa hivi inateguliwa,
Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
inateguliwa,
Yes.
inateguliwa.
Yes.
Njoo, njoo, njoo.
Yes.
Yes! Piga makofi kanisa. Piga makofi mengi. Hii ni kazi ya mwonaji.
Unaitwa nani?
Juma.
Eh?
Juma Kimembe.
Juma?
Juma Charles Kimembe.
Charles, Juma Charles. Juma Charles, Juma Charles. Uliwahi kupata ajali ya gari?
Ni kweli kabisa mchungaji.
Yes! Piga makofi kanisa. Hapana, makofi hayo hayatoshi. Ongeza makofi mengi. Yes!
Kuna ajali ya pili imetumwa kwako, ikija ni kukumaliza, ni mtu anakutoa kafara. Sogea hapa popote ulipo.
Yes.
Kama kuna tego la ajali kwenye familia, kuna tego la ajali kwenye ukoo, kuna tego la ajali kwenye familia, wanataka kutoa kafara ya muda mrefu au kafara ya muda mrefu mfupi. Pepo, pepo la ajali, pepo la ulemavu wa aina zote, wanataka kukudidimiza kiuchumi, kimaendeleo, kwa namna yoyote. Sasa hivi ninapozungumza, uko kwenye TV, uko kwenye redio, uko kwenye Facebook, uko kwenye YouTube, popote unaposikia sauti hii, popote unapoona sura hii, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako. Mauti inang'oka, ajali inang'oka kuanzia sasa, kuanzia sasa. Kuna watu wako huku ndani wanawindwa na roho za ajali.
Yes. Yes.
Kuna kitu ninaona hapa.
Yes.
Njoo, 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 njoo.
Yes.
Kuna mtu namuona yuko safarini, ajali inataka kumaliza. Mume wako yuko wapi? Yuko wapi? Ni dereva. Ajali wamemtega.
Piga makofi kanisa.
Ajali wamemtega.
Piga vigelegele.
Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu.
Sema leo. Sema leo. Kwa jina lako Yesu. Roho ya mauti. Kwa jina lako Yesu. Mtego wa ajali hautanipata. Sema nakombolewa. Sema nafunguliwa. Sema nawekwa huru. Sema Yesu, ingilia kati vita vyangu. Sema Yesu, ingilia.